Watanzania wengi nakubaliana na naomba msiniquote vibaya. Of course maisha yetu ni magumu, wengine wanasikia tunaishi sijui chini ya $1, sijui kama imepanda imekuwa $2, which is fine, lakini what I want to say, most of us pia hatuna sana shida ya kipato, tuna shida ya usimamizi wa kipato, hata kama ni kidogo, hata kama ni kidogo. Mimi kuna mkaka nishakutana naye Posta pale Mary Brown, pale kwenye ule mgahawa wa Mary Brown, nilienda kula, nikaa napiga naye story. Huyo kaka nilimkuta nje, actually nilianza kupiga naye story huku nje kabla sijaingia. Ni wale ambao wana deliver vyakula. Tunajua hata Mary Brown wana wale bodaboda wao, wana ile kama kasanduku nyuma, ni kama sijui ni ubaiti au ni nini wale wanaweka. Sasa wale watu unakuta wamekaa nje ya mgahawa kama watano wanasubiri oda. Kwa hiyo ukiweka oda Mary Brown ukamwambia nataka delivery Sinza, ndo anapewa yeye, anatia kwenye kisanduku kile anakuletea. Wale jamaa wanalipwa 30,000 kwa siku, ndo income yao. Sasa nikakutana na mkaka nikaa namwambia kuhusu kuwekeza. Kwanza nikamfungulia, nikamwambia ingia YouTube, nikamwonyesha channel ya Achieve Finance, akaingia. Alafu ndo nikaa naanza kumwambia. Akaniambia, sister, ngoja nikwambie, mimi nimependa nitaanza kuwekeza, lakini kwa sasa hivi watoto wangu wanapata shida, hatuna godoro nyumbani, yani magodoro yetu ni, yani aliniambia ni kama hawana godoro, godoro liko lakini watoto wana banana. Kwa hiyo alikuwa ana wish apate godoro. Kwa hiyo kuna hela yake ana save na imefikia kiasi cha kununua godoro. Kwa hiyo akishanunua godoro, attention itahama kwenye godoro, itakuja kwenye uwekezaji. Haki ya Mungu, sikuwa tu vizuri, lakini nilitamani hata ningemnunulia godoro. Imagine kuna mtu ana save na ameshakaribia kukamilisha ili akanunue godoro. Kama wanae wanalala watatu kwenye kitanda, anataka sasa hivi hata walale mmoja mmoja ama wawili. Kwa hiyo ana save kwenye godoro. Mtu ambaye analipwa 30,000 kwa siku, hiyo hiyo anakula, hiyo hiyo anaendesha familia ambayo ina watoto mpaka wanabanana kwenye godoro. So you can imagine ni familia ya watu wangapi, lakini wanakula na ana mke wake, na saving ya godoro imekaribia kukamilika. Na godoro akishanunua anahamia kwenye uwekezaji. Wewe una excuse gani? Tuongee tu ukweli, wewe una excuse gani? Au na wewe una save kwa ajili ya godoro? Najua wengi hapa hamsave, magodoro mnayo, lakini you can imagine kuna watu wanajitahidi kiasi. Kumbe shida sio how much are we making, but how serious are we about expending ama expenditure ya kile ambacho tunakitengeneza. Tunakubaliana kwamba za kuwekeza tunazo, sema hatujajua tu jinsi ya kuzicontrol. Naomba jipeleleze, jichunguze, alafu jijibu.